Kabla tuanze kusali, hebu tupumue kwa muda na tusikilize neno la Mungu. Kwa sababu neno lake lina uzima, linaponya nafsi zetu na linatupa nguvu ya kusimama hata katikati ya dhoruba. Biblia inatufundisha katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote italinda mioyo yetu na nia zetu ndani ya Kristo Yesu. Hii siyo tu maneno ya faraja, bali ni ahadi ya uzima. Wapendwa, tunapokumbuka wimbo ule wa kale, ni vyema na roho yangu, tunagundua kuwa maneno hayo hayakuandikwa wakati wa raha, bali katikati ya uchungu usioweza kuelezwa. Na bado roho ya mwanadamu iliweza kusema, ni vyema. Sasa nasi, tunapokabiliana na changamoto, tunapobeba huzuni, tunapopoteza tunalolipenda, Mungu anatualika kutazama juu yake, sio kwa macho ya maumivu, bali kwa imani inayoona tumaini. Kuna nyakati tunajihisi dhaifu, tunapumua kwa uchungu na tunajihisi peke yetu. Lakini tukumbuke, neema ya Mungu inatosha, nguvu yake hukamilika katika udhaifu wetu. Tukiwa tumeshushwa chini, hatuvunjwi. Tukiwa tumepigwa, hatuangamii. Kwa sababu yeye ni msaada wetu wa karibu. Ndugu zangu, amani ya kweli siyo kukosa dhoruba, bali ni uwepo wa Kristo katikati ya dhoruba. Tunaposhikilia ahadi zake, tunajua kuwa hata bahari ikivuma, bado hatuko peke yetu. Kwa hiyo leo, tunaleta mioyo yetu mbele za Bwana, tukisema kwa pamoja: Baba, tusaidie, tupe amani, tupe nguvu mpya, tupe imani ya kuendelea kusimama. Ikiwa sala hii imegusa moyo wako, andika katika maoni, Glory to God. Usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe, toa alama ya kupenda na shiriki video hii ili wengine wapate kuguswa na upendo wa Mungu. Bwana wetu, tunainua mioyo yetu tena mbele zako, tukiwa wanyenyekevu, tukikiri kuwa hatuwezi bila wewe. Tunajua kwamba dunia hii inatupa changamoto nyingi, lakini tuna hakika kwamba mkono wako unatupigania. Kila wakati tunapohisi udhaifu, tunaona nguvu zako zikituimarisha. Kila wakati tunapohisi hofu, tunakumbuka ahadi zako kwamba upendo wako hutufukuza hofu yote. Na kila wakati tunapopoteza tumaini, unaliweka tena ndani ya nafsi zetu kama moto unaowaka. Baba, tunakuomba ututakase na kutusaidia tusifuatilie mambo ya kidunia, bali tutafute uso wako kila siku. Tusaidie tuwe mashahidi wa nuru yako hata gizani, tuwe taa ndogo zinazoangaza. Tunataka maisha yetu yawe ushuhuda wa neema yako, maneno yetu yawe maneno ya faraja, na vitendo vyetu viwe alama ya upendo wako. Ewe Bwana, tupe moyo wa kusamehe, maana bila msamaha hatuwezi kuishi kwa amani. Tufundishe kupenda wale wanaotutesa, kutamka baraka hata kwa wale wanaotutakia mabaya. Kwa maana kwa kufanya hivyo, tunakuwa watoto wa kweli wa Baba wa mbinguni. Tunakuomba pia kwa ajili ya familia zetu, marafiki wetu na hata wale tusiowafahamu. Wabariki kila mmoja wao kwa amani, afya na matumaini mapya. Tunajua kwamba unapoweka mkono wako juu yao, hakuna nguvu yoyote itakayoweza kuwapiga chini. Na sasa, tukisimama kwenye neno lako, tunaamua kuishi kwa imani, si kwa kuona, bali kwa kutegemea wewe pekee. Tunajua njia zetu zote ziko mikononi mwako, na kwa hivyo hatuna hofu ya kesho. Kwa hiyo, Bwana, tunasema kwa imani, sisi ni wako na wewe ni wetu. Tunashukuru, tunainua sifa na tunaamini miujiza itajitokeza katika maisha yetu. Amina.